Hii ni historia ya kijiji cha Trasmoz. Trasmoz hiki ni kijiji cha pekee kabisa kilicholaaniwa na kufutwa huko nchini Uhispania. Hadithi juu ya wachawi na maagano zimepambwa karibu na mji huu tangu zama za kati. Siku hizi kijiji cha Trasmoz kina watu 89 wanaoishi hapo Trasmoz. Hapo zamani kijiji hicho kilikuwa na wakazi zaidi ya 10,000 ikiwa ni nyuma katika karne ya 13. Trasmoz iko katika mkoa wa Zaragoza kwenye mteremko wa Moncayo karibu sana na monasteri ya Cistercian ya Veruela. Kijiji hiki kilitengwa rasmi wakati ngome ya Trasmoz iliposhutumiwa kuwa eneo salama kwa wachawi na uchawi, yaani witchcraft free zone. Simulizi ya Trasmoz inakanganya kidogo. Wengine wanasema wakati huo kulikuwa na operesheni maalum iliyofanywa katika ngome na wale waliowajibika ili kuweka wazawa kwa kasi baada ya kuvamiwa na wageni wengi kama Wayahudi na wengineo. Vyanzo vingine vinadai kufutwa kijiji hicho ni kukipa tu jina baya la kisiasa. Katika karne ya 13 kijiji cha Trasmoz kilikuwa hifadhi muhimu sana ya fedha na rasilimali muhimu za maji na kuni. Lakini zaidi ya hayo, ilikuwa eneo maalum la kidunia. Kwa amri ya kifalme, ardhi zake hazikuwa mali ya kanisa na kijiji kizima kiliachwa kulipa ushuru kwa monasteri ya Veruela. Simulizi juu ya uchawi katika jumba ama kasi la kijiji hicho lililopo juu ya kilima cha Moncayo ndani ya mji huo zilizidisha uhusiano mbaya baina ya watawa wa Kikatoliki na kijiji cha jirani. Mwishowe, askofu mkuu wa Tarazona alikiondoa kijiji chote kutokana na skendo ya uchawi uliokithiri. Ina maana wakazi walitakiwa kuhama katika mji huo. Lakini badala ya watawala kumaliza mzozo huo kwa uzuri, kinyume chake mivutano iliongezeka zaidi. Baada ya kuondolewa kwa wanakijiji na wabishi wachache kusalia, monastari ilianza kutumia maji ya Trasmoz. Suala hilo halikumfurahisha bwana wa Trasmoz, Pedro Manuel Mendez de Urrea, ambaye aliamua kuchukua silaha kupambana dhidi ya watawa wa Kikatoliki. Lakini kabla ya kumwaga damu yoyote, Mfalme Ferdinand wa pili aliishia kuunga mkono utawala wa Trasmoz. Suala hilo kwa kweli halikumfurahisha kabisa askofu mkuu. Kwa msaada wa Papa Julius wa pili, Trasmoz ililaaniwa rasmi na askofu mkuu akisoma Zaburi ya 109 kama silaha ya kiroho dhidi ya kijiji hicho mwaka 1511. Kwa kuwa laana ilikuwa na idhini ya upapa, ni papa tu pekee ambaye anaweza kutengua laana hiyo. Hadi kufikia sasa hakuna papa ambaye aliamua kukifutia laana kijiji hicho kilichokubuhu kwa uchawi. Kufikia mwaka 1520, kwa kushangaza sana, mambo hayakuwa yakienda vizuri huko Trasmoz. Miaka ya nyuma katika karne ya 13 majengo yote katika kijiji hiki yaliwahi kuharibiwa kwa kuvunjwa-vunjwa, lakini ajabu ni kwamba yalijengwa upya kwa siku moja tu na mchawi maarufu katika kijiji hicho aliyekuwa anaitwa Mutanim. Huko Trasmoz hakuna maduka, hakuna shule, hakuna huduma yoyote ya kijamii kwa watu hao. Baada ya kufukuzwa kwa Wayahudi kutoka Uhispania, mji huo ulipungua kutoka kuwa na wakazi wapatao 10,000, lakini hadi leo jumba la kumbukumbu ya wachawi limeendelea kuwepo katika magofu ya ngome ya kijiji hicho lililopo mlimani. Kila ikifika mwezi Juni ya kila mwaka, wachawi katika kijiji cha Trasmoz huandaa tamasha kubwa ambalo pia hutoa zawadi kwa yule wanayemwita mchawi bora wa mwaka. Kwa lugha yao wanamuita Bruja del Ano. Na kila mchawi aliyewahi kupewa tuzo hiyo amewekewa alama maalum katika nyumba yake. Katika maonyesho haya pia huuza dawa mbalimbali. Utajiuliza dawa za nini? Bila shaka majibu yapo wazi kuwa ni zile za kikagula zaidi na kukoleza uchawi na tiba mbalimbali za kichawi pia. Mwandishi mmoja wa BBC aliwahi kufika katika kijiji hicho mwaka 2016 na alikutana na Lola Luis Diaz ambaye ndiye aliyekuwa mchawi bora wa mwaka huo. Alipoulizwa unapaswa kufanya nini ili uibuke mshindi na mchawi bora wa mwaka, Luis alijibu, ni wazi kwamba lazima uwe na ufahamu mkubwa wa dawa za mimea, lakini umuhimu zaidi lazima ushiriki katika historia na uendeshwaji wa vitu vyote vinavyohusiana na Trasmoz.
Kuwa mchawi leo ni beji ya heshima, ndicho alichokijibu Diaz. Taarifa zinasema kuwa kanisa Katoliki lilikilaani kijiji hicho toka miaka mingi sana iliyopita, na licha ya kwamba kilikuwa na idadi ya watu zaidi ya 10,000 katika karne ya 15, lakini watu wote walikihama na hadi mwaka 2018 kilibaki na watu 89 tu ambao wote walikuwa ni wachawi kweli kweli. Basi kwa simulizi mbalimbali za kweli na maajabu mbalimbali, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.